Sio shida zake.
Huyu si huyu.
Kwanza sio mchepukaji.
Sio.
Kalelewa yule mtoto nyinyi.
Zai maana ukiangalia historia yake, katoka kwa Dula, yupo na Saidi kaolewa.
Ndio.
Yaani zote ni ndoa hizo.
Ndoa hizo.
Yaani kudanki danki sana Zai.
Ah, umepijisha shoti kidogo hapo Dula naniliu.
Nani?
Bugatti ndo Saidi.
Ah, Bugatti, Dula Bugatti, zote ndoa lakini.
Sasa ilikuwaje ukamsahau Bugatti?
Zote ndoa.
Haji Manara, jamani, yaani nimsahau kweli kumsahau wai.
Ah, bwana wewe ni wewe bwana wewe nitakupiga ujue wewe.
Ilikuwaje? Eh.
Kuna mtu ananichomea nanili kivumbasi.
Hamna bwana. Update vizuri mafaili.
Eh.
Ni kweli Haji Manara baada ya kaka Haji alafu ndo bwana Saidi kashika
Saidi.
Mm.
usukani. Na Zai sasa hivi kweli alikuwa na ujauzito, alikuwa na ujauzito na moja ya kitu ilikuwa kama miezi 4 ujauzito wake.
Mhm.
Mm.
Na Saidi alibahatika kuilea vizuri sana ule ujauzito
Mm.
Mhm.
na alimwekea mpaka kispika.
Ah.
Zai hataki kutembea muda mrefu.
Kispika cha kufanyeje Juma hicho?
Yaani akikaa pale sitting room anaagiza dada,
Mike.
Mm.
nalete maji.
Eh?
Spika zile nyumba nzima kwa kila mtu asikie.
Oe bwana, hatari.
Hataki mwanamke wake ateseke, mke wake ateseke.
Mhm. Sasa ndo mazoezi angekuwa anafanya.
Kwa Zai kulikuwa na dada wa kazi wa kumnyoshea madera yake yale ya kuvaa.
Mm.
Ehe.
Kulikuwa kuna dada maalum wa kumpikia Zai tu, hata chakula cha familia
Mm.
Eh.
Zai tu peke yake kaekewa.
Eh bwana eh.
Kuna dereva wa kumpeleka clinic.
Ehe.